Nini sijui, mimi sijai kufika, ndo mara ya kwanza. Nimefurahi kuona mambo mzima.
Nimekuletea rapa mwingine huyu.
Huyu una hapa.
Rapa atarapu naye sio. Rapa. Safi.
Mpe kidogo uone.
Eh?
Mpe kidogo uone.
Mpe ile yako kwanza.
Hebu nipe kidogo.
Nataka ile yako wewe ile apokee kwa sababu yule mtoto alofanya mule tumeshampokea Shafii, au sio? Shafii comedian, one of the best comedian East Africa, sio Tanzania tena, au sio? Ni brand moja, na brand sogea.
Yeah.
Sisi tunamuita brand.
Bwana, nimeona.
Bwana ametoka Mbeya kupiga tukio, amefika hapa tayari, yuko mke, yuko na Datu, tuko na timu nzima tunaelekea maeneo ya tukio zima, au sio mzee wangu?
Yeah.
Karibu sana.
Hapa ndo bandarini kama niko posta ndo tunapokuwa hapa.
Tunaanzisha hapo sita kufika pale. Pale seti vitu afu ndo
Waandishi washafika kule. Kule kule. Brother vipi? Nipe 2,000.
kuna jamaa kule tunaenda kumpa nyingine. Yupi?
Kule kule.
Na jamani sio.
Sema itakuwa vizuri kama utaondoka na piece kama 3, 4, 5 ukaenda ukawapelekea huko. Wewe unaondokaje mtupu hapa?
Karibu sana, sema hapa tutakuwa almost Mheshimiwa atakuja Mheshimiwa mkuu wa wilaya anakuja kusupport vijana. Tumefahamu. Inaonyesha jinsi gani jambo letu lina ukubwa, au sio? Sawa. Subiri nitamsha na shehe. Oh, amejaza. Sogeni basi, sogeni mara moja. Sogeni basi. Au tuje tupate kwa ajili ya picha kule nje. Nje.
Safi.
Haya, ni wapi wazee?
Ni hapa. Sasa niko na mtunzi wa mashairi wa
Tumekuja kutembelea duka lenu Abaya Point, ni miongoni mwa maduka ambayo hapa Zanzibar yanaongoza sasa hivi kwa brand ya kuleta maabaya. Sasa nimealikwa nije na mimi nije nijionee mwenyewe binafsi, kwa hiyo nimeamua kutenga muda nije. Sasa nisaidieni maelezo ya kutosha.
Hizi ni brand ambazo zinatoka sehemu tofauti, yaani sio kutoka hapa hizi.
Aha, aha,
Ushanifahamu. Mfano kama juzi kuna design hapa ambayo imetoka, sijui ambayo imetoka wapi? Hii ambayo umevaa.
Bei.
Dubai, eh? Hii imetoka Dubai. Kama hizo zilitoka Dubai zimetoka 50 tu zimetengenezwa. Dunia nzima ziko 50. Sio, umenifahamu?
aha.
Lakini kwa hapa amezipata 20. Kwa hapa zinakuja mzigo kila wiki wanafungua mzigo mpya, kila wiki wanafungua mzigo mpya. Kwa kama unaziona. Kwa hizi sio bond hapa, ni bond nje ya Zanzibar.
Okay.
Ushanifahamu?
Yes, lakini pia kizuri chengine ni kwamba bei zake zipo affordable, kwa maana kuna wale kidogo ambao hawajiwezi kidogo, lakini kuna yule ambaye ana uwezo wake.
Kwa
Lakini kutokana na bei za hapa ni bei ambazo zipo affordable, kwa maana kwenye 195,000 kushuka chini ndio bei za hapa. Quality yoyote ambayo itakuwepo hapa ama design yoyote ambayo itakuwepo hapa na uzuri wowote ambao unaonekana katika baya zilizokuwepo hapa, lakini bei yake ni hiyo. Hakuna 200,000, hakuna 350,000, hakuna 500,000. Ni 195,000, 80 kuendea chini.
mpaka 50,000, 50,000, 55.
Yes, mpaka 55.
Kama siku ya leo tumeshusha offer kwa sababu abaya wenyewe wana slogan. Kama kuna slogan ambayo wanasema tunavisha Zanzibar ki design nyingine. Sio, unifahamu?
Okay.
Kwa ndio kama unavyoona tumekuja kufanya mabadiliko kwenye upande wa kuvisha hasa kina dada.
Kwenye wateja ikoje? What response ya watu?
Wako vizuri na hasa tukitumia kama hivi. Unajua good thing ni kwa wao wenyewe wanasupport vijana. Ushanifahamu, wanataka vijana kuwapa fursa. So mazali wanataka vijana kuwapa fursa na tukuta kwa pamoja, ndio maana wanasema bwana, mtu wa vijana hapa Zanzibar ni nani? Kwa wilaya.
Okay.
Ushanifahamu, kuna zawadi zake hapa ambazo tunazitaka ondoke nazo. Na ukiacha hivyo pia kuna zawadi ambazo tumeziandaa kule za ile za kushika hizo hapo. Kwa duka hii ina muda kidogo kama ina kutoka hapa mkuachia tu kwa manini hapo.
Tulizoziandaa hizi hapa.
Nikabidhi basi mheshimiwa.
Kwa hiyo maandalizi ya Ramadhani yakoje?
Maandalizi ya Ramadhani na kujipima.
Si mwezi wa tatu tunaenda kwenye Ramadhani huko tukijaliwa, na huko ndo wananchi watahitaji maabaya ya kufa mtu yani, kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya sikukuu.
Hapa kwa ajili yako.
Asante sana, shukrani.
Mikoba inaeleza Abaya Point, lakini pia
Subiri upige picha, kumkabidhi hapo upige picha.
Arabian style.
Na hapa kuna Arabian style.
kuna style ambazo zinapatikana ikiwemo Arabian style, Turkish pamoja na ready made. Kwa hiyo zote hizi zinapatikana hapa, lakini pia kwa yule ambaye size yake itakuwa haipo, ni kwamba anashonewa hapa hapa na staili yoyote ambayo anaitaka basi hapa inapatikana na anaweza kushonewa kwa gharama yoyote. Lakini nikisema kwa gharama yoyote simaanishi kwamba itakuwa ni bei ghali. Kama tulivyoongea mwanzo, bei ipo affordable, kwa maana kwa gharama yoyote, lakini bei ni nafuu, bei ni ya kuongeleka, bei ya kununulika.
Okay.
Yes.
Sawa. Jamani, na mimi nashukuru sana. Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru Abaya Point kwa kunialika kuja katika duka lao. Nimejionea utofauti katika duka lao. Kwanza ni utofauti wa bei. Bei zao ni bei ambazo zinalingana na utamaduni wetu wa Zanzibar na hali zetu za Zanzibar. Kwa hivyo inaonekana wamekuja kufanya biashara na Wazanzibari. Hapa hapana bei za kukomoana, au sivyo? Bei zake ni bei ambazo ni kwa Kiswahili ni bei ambazo ni bei rafiki. Kwa Kiingereza wanasema affordable, lakini ni bei ambazo ni rafiki. Lakini la pili ambalo ni muhimu zaidi ni quality ya vifaa wanavyoleta. Kama mnavyoona katika advertisement zao, wana Arabian style, yani maabaya ya Kiarabu, wana Turkish style, wana maabaya ya kutoka Uturuki, lakini pia wana mengine red made. We mwenyewe tu kama una design yako unakuja hapa unafanyiwa vipimo, unatengenezewa. Kwa hivyo ni mapinduzi makubwa sana katika masuala ya biashara. Kwetu sisi kama serikali ni tutaendelea kuwaunga mkono wafanyabiashara wote, lakini kwa wale wafanyabiashara ambao watakuwa wana upekee kama huu, tutakuwa tunawapa kipaumbele, kwa sababu zaidi tunachokihitaji sisi ni bidhaa zilizokuwa zina uimara, lakini pia na unafuu wa bei kwa watu wetu. Lakini tusisahau pia kwamba biashara hizi kadri zinavyokuwa ndo zinasaidia ukuaji wa uchumi wa serikali, kwa sababu kuna masuala ya ulipaji kodi na mambo mengine. Hapa maabaya yanayopatikana yanapatikana maabaya ya watu wote wenye umri wote, ya watu wazima yapo, ya watu wazima sana yapo, ya vijana yapo, ya watoto yapo. Kwa hivyo muhimu ni kwamba tunachukua nafasi hii kushajihisha pia wananchi, especially wale vijana ambao wanatamani kuwa na maabaya yenye muonekano mpya na design mpya, basi wanakaribishwa hapa Abaya Point Darajani Bazaar, waje wajichagulie, hasa katika msimu huu tunaelekea Ramadhani na sikukuu. Ni eneo sahihi kabisa la kuja kujichagulia abaya lako kwa ajili ya kuftari na kwa ajili ya kusherehekea sikukuu. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, niwashukuru wale wamiliki wa Abaya Point na niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kuwaunga mkono kwa kadri itakavyokuwa inaweza kuhakikisha kwamba biashara hii inakuwa na inapiga hatua na inaendelea kuwanufaisha Wazanzibari wote. Asante sana kwa kunisikiliza.